Mimi niko hapa na nimetembea
Karibu.
Bunge.
Embakasi hapa, najua kaa Center.
Yeah.
So mimi nataka kuchukua hii nafasi kuwashukuru sana, na mimi yenye imenileta hapa, nimewaambia hata kama sina pesa, wacha nikuje at least nisimame na vijana wetu.
Yeah.
Na nataka kuambia na wale viongozi wenye wako hapa Kenya, hawa vijana si wabaya. Nakumbuka Raila Amolo Odinga akileta uhuru hapa Kenya, alileta watu wajieleze, na ningependa siku ingine hata president penye huko, governor penye huko, kuja usikiza hawa vijana, kuja wasikize.
Si ndio? Hapo sawa.
Last chapter.
President unasikia?
Hawa si wezi, hawa si watu wabaya.
Hey.
Eh.
Hey.
Hawa MCA wa hii area, kuja ukae. Mimi nimetoka Busia, Elugulu Ward, kuja tu hata kama sina pesa, lakini kwa support
Ona, hapo angalia. Si ndio?
Hey.
niko na nyinyi.
Yeah.
So, hiyo kitu nawaambia vijana, nawaambia viongozi wote penye huko ukwe, unajua vijana hata si pesa, empowerment, kuja tu kuwasimamama hivi waone kweli wanasikika, ni kitu ya muhimu sana.
Hey.
Si ndio?
Hey.
Sakaja, our governor, support hawa vijana.
Hey.
Aje.
Hata sasa hivi ingekuwa na bunge la mwananchi, hawa wanahabari wanafanya kazi mzuri sana, wanatupea ripoti.
Hey.
Eh!
Ndipo mimi leo nimekuja tu town nikasema wapi huyu Kolo, leo nitakutembelea.
Yeah.
So nimefika hapa kusema kuambia vijana asanteni, na ile yoyote yenye mtu anaongea wacha aongee, ako na uhuru.
Si ndio?
Hey.
Ila nataka kuelimisha vijana msitusi watu sana. Hiyo matusi saa zingine pia, lakini pia wakikataa mnawatusi because
Hivyo, hivyo. Hivyo.
power
Kweli lazima isemwe.
inakujanga in different. Nataka kuongelea kwa governor
Yes.
Sakaja. Mimi nataka kuambia hivi Governor Sakaja, umejaribu sana, lakini venye umejaribu, mimi nimekuwa nyumbani, hiyo nataka kulima kidogo ndio nikutetee. Tauni yetu iko chafu hapo, nayo siwezi danganya. Tauni yetu iko chafu kidogo, but ng'ang'ana penye unawezewa.
Hey.
Nikikuja kwa president, mimi naye ni mtu wa tuta hapo, naye ni mtu wa tuta.
Yes, karibu Ni mbwekse. Bingwa.
Mimi hata chapati hiyo naye, hata wanahabari mnisikie, chapati iwezi iva na pande moja.
Hey. Kabisa.
Chapati lazima upindue ndio ikue chapati.
Chapo.
Ama hapo nimesema vibaya?
Haiko sawa.
Ukiwa kwa gavana wangu, Gavana Otuoma, fanyia watu kazi.
Eh. Yes.
Eh.
Fanya kazi.
Mimi nataka kuambia chenye gavana amefanya. Unajua hii serikali mpaka lazima sisi wenye tuko kwa nje, na nataka kuomba wale watu wa serikali ya William Samoei Ruto na Otuoma mtoke nje. Hata saa zingine mngekuwa mnakuja kutembelea hapa vijana,
Haki walai.
Jamani.
Hapo.
si lazima president mwenyewe akuje.
Eh.
Yes.
Akituma mtu yake ya mkono anakuja kutembelea vijana, anasikia venye mimi nimekuja kuwatembelea.
Si ndio? Si ndio?
Makosa yangu iko wapi?
Hakuna.
Hawa vijana wajanipiga, hawa vijana wananisikiza.
Hey. Ndio.
Mimi hata venye nimeingia hapa walikuwa nadhani mimi mbaya, lakini mimi si mtu mbaya.
Yes.
Nataka kuelimisha gavana na wale elected leaders wafanyie watu kazi. Watu wengine sasa hivi wanasema wameficha pesa ili ikifika 2027 wakuje wadanganye vijana. Vijana wamejipanga this round. We will not be intimidated.
Panga. Kabisa.
Sisi hatutaki vitu za handout. Kwa two term hapo, reason why na mtu ameniuliza hapa reason why na support two term. Bado wangu kijana yetu mwalimu alikuwa anateseka sana. Sasa hivi tunaongea ni mwalimu kwa sababu ya CBC. Sasa hapo naweza kosa kuambia makofi kweli.
Amefanya kazi.
Saa hii venye nilikuwa nakuja kutoka Kisumu, nimefika hapa Nakuru na Rironi hapa road Mau Summit, barabara ni nywee.
Hey.
Sasa mnataka kiongozi kama nani?
Hey.
Na kiongozi wewe fanya kazi, president wewe fanya kazi.
Fanya kazi.
Mimi naye nimewaambia chapati hauwezi kula chapati side moja, lazima ukule chapati kama umegeuza.
Yes. Yeah. Yes.
Sitaki kuongea maneno mengi, mimi ni mgeni, naweza haribu maneno.
Ni kweli. Yes.
Nataka kuambia viongozi wenye wako hapa tushirikiane. Mimi nataka kuomba watu Elugulu, mmesikia hawa vijana wakini, mimi huwa nakuja kukaa nao, nikiwa naye kidogo nakuja naye, kama hakuna pia ninawaambia hakuna.
Yes. Yes.
Hakuna shida.
Na mimi nataka kuambia vijana, sasa ni time ya kujituma.
Si ndio?
Ningependa president wa hii area ama speaker, pia wewe uko tu na makende tatu, makende mbili, simama hata hiyo kiti MCA hapa.
Hey.
Kama support hakupei, sisi ndio tutaenda mpaka lazima tuchukue pale Lugulu.
Mama.
Mjipange, Haitakuwa rahisi venye mnafikiria. Kama hivi venye umesikia vijana wamesema tumesupport penye tunawezewa. So naomba kura yenu ya Lugulu 2027, mimi ndio nitakuwa MCA. Siku kama leo nitakuwa nachapa sherehe pale nyumbani, nitakuwa mwezi wa 8 na nitakaribisha hao vijana wote pale nyumbani. Alafu mwezi wa 9 hii nitaongea na Kolo. I'm launching official my campaign. Mwezi wa 11 nitakaribisha wale hao vijana, hata wanahabari mkuje. Sisi tuko tutang'ang'ana na gavana atakuwa.
Takuja.
Asanteni na Mungu awabariki.